Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu TAMCARE TV Online, TV ambayo inatoa mafunzo, inatoa elimu kuhusu masuala ya ndoa, familia, mahusiano kwa ujumla. Karibu uweze kujifunza, uweze kunufaika. Tunatoa mafunzo bora na ya viwango ili kukujenga, ili kukusaidia uwe mwanafamilia bora, uwe mume bora, uwe mke bora, lakini pia uwe mwanajamii bora, kwa sababu taifa linahitaji watu bora na ubora unaanzia kwenye ndoa, mahusiano. Usisahau kusubscribe na kulike ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata mafunzo haya mara tunapokuwa tumeyarusha hewani. Juma lililopita tulizungumzia wajibu, nafasi na wajibu wa mume katika ndoa. Leo tunazungumzia nafasi na wajibu wa mke katika ndoa. Kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, katika mada iliyopita, ni kwamba mume na mke kila mmoja akifahamu nafasi na wajibu wake itasaidia sana kuondokana na migogoro isiyo ya lazima, kwa sababu wakati mwingine migogoro inajitokeza katika familia kwa sababu mume na mke, mtu hafahamu nafasi na wala hafahamu wajibu wake, mtu hatimizi wajibu wake katika familia. Sasa hii inaleta shida katika mahusiano. Kwa hiyo sasa leo tuangalie nafasi na wajibu wa mke katika ndoa. Wajibu wa kwanza wa mke katika ndoa. Kwanza, we mke upo kwa ajili ya kumsaidia mume wajibu wake, na upo pale kushirikiana naye. Yaani we mwanamke hujaitwa kuwa mke wa mtu ili kuwa kikwazo, kuwa speed governor. Upo pale kuwa supportive, uko pale kusaidia, kumsaidia huyo mume katika majukumu yake mengi aliyoyabeba kuhusu familia. Na wakati mwingi tunasema kwamba kufanikiwa au kushindwa kwa mwanamume yote kunategemea aina ya mwanamke aliye naye. Yaani we mwanamke una nafasi kubwa ya kufanya huyo mumeo afanikiwe au asifanikiwe. Wewe mke una nafasi kubwa ya kufanya familia yako iwe bora au isiwe bora. Maandiko matakatifu ya Mungu yanasema mwanamke mwenye busara anajenga nyumba yake, lakini mpumbavu anabomoa. Hii inaonyesha jinsi wanawake mlivyo muhimu na watu wa thamani sana katika maendeleo na katika swala zima la mafanikio. Kwa hiyo wewe ufahamu kwamba mwanamke upo pale kumsaidia huyo mume wake. Be supportive. Be supportive. Usiwe kikwazo kwa huyo mume wako. Wajibu wako wa msingi ni kusaidia kufanya mambo yaende. Wajibu wako wa tatu wa wewe mke katika ndoa, kumbuka wakati wote kwamba wewe ni mlinzi na mtetezi wa mume. Mwanamke yeyote katika ndoa yake ni mlinzi wa mume wake, ni mtetezi wa mume wake. Hata kama mume wako ana madhaifu kiasi gani, we ni mlinzi wake, wewe ni mtetezi wake. Usiwe mwepesi wa kusema madhaifu ya mume wako kwa watu wengine. Unajibomoa wewe, unambomoa mume wako, unajidhalilisha wewe, unamdhalilisha yeye, unadhalilisha familia nzima. Mwanamke, wewe mke, uko hapo kumlinda mume wako, lakini upo hapo kumtetea. Wewe ni mtetezi namba moja na mlinzi namba moja wa huyo mume wako, haijalishi na madhaifu kiasi gani. Wajibu wa nne, wewe mke ni mlezi mkuu wa ndoa. Wewe ni mlezi mkuu wa ndoa yako. Mlezi wa ndoa ni mke, na kwa Kiingereza tunasema a woman is a life maker. Is a life maker. Yaani ndoa bila mwanamke haiendi, haiendi. Kwa hiyo wewe mwanamke una nafasi kubwa sana katika ndoa yako. Una wajibu mkubwa sana katika ndoa yako. Ijue nafasi na ujue wajibu wako kwamba huyo mwanamume huyo bila wewe haendi. Kwa hiyo wewe ni mlezi mkuu wa ndoa yako. Sasa siku hizi kuna tatizo kubwa, wanawake wengi ni wanaharakati kuliko kuwa walezi wa ndoa zao. That is a serious problem. Kwa hiyo wanawake mfahamu kwamba ninyi ni walezi wakuu wa ndoa zenu. Msio wanaharakati kwenye ndoa zenu, muwe walezi wa ndoa zenu. Wajibu mwingine wa kwako wewe mwanamke, wewe mke katika ndoa yako ni kuwa mtii na heshima. Mwanamume yeyote anatamani kuheshimiwa. Yaani siku zote Mwanamme hapendi kubishana na mwanamke, hapendi kujibizana na mwanamke, hapendi mwanamke mkorofi. We mke ukiwa mkorofi kwa mume wako, unamtengenezea mazingira huyu mume wako ya kuwa mbali na wewe, atakukwepa tu, kwa sababu wanaume wana tabia hiyo, hasemi, anatafuta namna tu ya kukeep distance. Kwa hiyo fahamu huyu mume wako ni mtu ambaye anapenda kuheshimiwa. Wanaume ndio hivyo, tuna ni sijui ni udhaifu au ni nini, lakini ni hitaji muhimu. Mwanamume yeyote anapenda kuheshimiwa. Nasema hivi, hakuna mwanamume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Lakini wajibu wako mwingine wewe mwanamke ni kujali na kutunza mambo ya nyumba yako. Upo pale, uwe na nafasi na mambo ya nyumba yako. Kuna watu wengine kwa sababu ya mazingira ya kazi zao, majukumu alionayo katika biashara na kazi zao, hawana muda na nyumba zao. Meachia ma house girl, mabinti wanaosaidia kazi, vijana wa kiume wanaosaidia kazi, ndio wafanye kila kitu chumbani kwenu mnakolala. Binti wa kazi afanye majukumu yote ya kule, afue nguo za mumeo za ndani, amwekee mumeo chakula, kila kitu na kila kitu. Wewe umekaa kwenye kochi umestarehe, uko tu una chati na simu yako, anaingia huna habari, anaingia ametoka kazini, inawezekana wewe umewahi kidogo, unamwita binti apokee, ampokee mume wako, wewe uko pale umekaa tu, wewe uko busy na simu. Kumbuka, kwa kufanya hivyo kwanza unashusha thamani yako, lakini pia unatengeneza mazingira mengine ambayo kesho utayajutia, kwa sababu unatengeneza mazingira ya yule binti wa kazi aonekane ni wa thamani kwa mmeo kuliko wewe, kwa sababu umeshindwa kutimiza wewe wajibu wako. Kwa hiyo majukumu ulionayo wewe mwanamke huko kazini kwako, katika shughuli zingine unazozifanya, yasiondoe nafasi ya wewe kuwa mke wa mtu. Wajibu mwingine wa mke katika ndoa ni kwamba wewe mwanamke una wajibu wa kutunza usafi wa roho yako, usafi wa nyumba, lakini usafi wa mwili. Mwanamke usafi, mwanamke usafi bwana. Yani mwanamme anatamani kuona unanukia vizuri. Mtu unanukia kikwapa kila siku, unanukia kikwapa tu, unanukia kikwapa. Unaondoa mvuto, ndoa mvuto. Yani wanawake nyinyi mnapoolewa msijisahau. Kuna wanawake wengine wakiolewa anajisahau kabisa. Kama ananyonyesha, yani muda wote ananuka maziwa ya mtoto, yani anajisahau kujiweka vizuri kwa sababu anaona saa hii ameshaolewa, alichokitaka ameshakipata. Kumbuka maisha ya ndoa yanahitaji ubunifu. Jiweke vizuri wakati wote, uwe na mvuto. Tengeneza mazingira ya kuwa na mvuto kwa mume wako wakati wote, sio wakati unataka kutoka tu. Mazingira ya nyumbani kwako wakati wote uwe na mvuto, uwe msafi. Usafi ni sifa moja muhimu ya mwanamke. Usafi wa nyumba yako, tunza usafi wa nyumba yako. Nyasi zimeota mpaka mlangoni bwana, mpaka getini. Sasa unaingia kwenye nyumba ya mtu hujui ndani kuna mke au mume. Vumbi, uchafu. Shuka wiki nzima watu wanalalia, we mke huko hapo hapo tu mpaka nabadilika rangi. Sasa we mke wa mtu au wewe ni ulisingiziwa kuwa mke wa mtu? Penda watoto wako, huo ni wajibu wako mwingine. Mpenda watoto wako, lakini mpende na mumeo. Ufahamu kwamba kama una watoto, mume yeyote mbele ya mke wake naye ni mtoto, kwa sababu anahitaji kutunzwa na wewe. Yaani wewe mwanamke una wajibu pia kumtunza huyo mume wako. Atokee vizuri. Sasa kama mwanamume naye hapendi kutunzwa na mkewe, sasa hilo litakuwa tatizo lingine binafsi la mtu. Kwa hiyo kumbuka, una wajibu wa kumpenda mume wako, lakini pia una wajibu wa kupenda watoto wako. Wanandoa wanapofahamu nafasi na wajibu wao, itasaidia sana kuepuka migogoro ya ndoa isiyo ya lazima, lakini itawasaidia kila mmoja kuifanya ndoa kuwa mahali pa baraka, mahali pa amani na utulivu. Hatutamani kuona ndoa zinageuka kuwa mahabusu au gereza. Tunatamani kuona kila mmoja anafurahia ndoa yake, anakuwa na mvuto na mwenzake, kila mmoja anamfurahia mwenzake. Wewe baba, wewe mama, tambua nafasi yako katika ndoa yako, Timiza wajibu wako na Mungu akubariki. Asante.